Karibu tena katika Michongo ya Pesa. Hakikisha una subscribe katika channel yetu. Leo tunakuelezea ni biashara gani za kufanya mwaka huu au 2023. Biashara ya kwanza ni biashara ya vipodozi. Yani sio lazima wewe uuze vipodozi au ufungue duka la vipodozi, ila unaweza ukatengeneza vipodozi vyako, kwa kwani wanawake ni wengi na wengi wanapenda kupendeza. Kuna unaweza ukatengeneza losheni, ukatengeneza shampoo, ukatengeneza vifaa, I mean vipodozi vya ngozi, vipodozi vya nywele, vipodozi vya uso mbalimbali. Na pia biashara ya pili ni biashara ya nguo. Biashara ya nguo hii sio lazima uuze nguo za mitumba, pia unaweza ukashona, kwani watu usiku na mchana wanavaa, usiku na mchana wanahitaji suruali, wanahitaji official, wanahitaji jeans, matisheti. Kwa hiyo ni biashara ambazo ni za kila siku na watu wana mahitaji nayo kila siku. Biashara ya tatu ni biashara ya vyakula, ambao biashara hii haikuhitaji wewe utembeze au uuze chakula upike. Na maanisha kwa biashara hii unaweza ukatengeneza kama vile siagi au aka peanut butter, ukatengeneza pilipili ambayo inagharimu mtaji mdogo sana, ukatengeneza yogurt, ukaweka kwenye package nzuri, au wakati mwingine hadi viungo vya pilau. Biashara nyingine ni biashara ya asali. Asali ni inalipa na ina soko kubwa sana nchi za nje ukilinganisha na soko la ndani. Ukiwa na bidhaa bora na package nzuri na ukapata masoko mazuri, asali inauzika nje na ina faida kubwa. Biashara nyingine, kuku na mayai. Watu kila siku wanahitaji kuku, watu kila siku wanahitaji mayai. Cha msingi ni wewe kutafuta masoko au ni wewe kwenda na kutafuta oda za watu. Na oda hizi utazipata wapi? Nenda mahotelini, nenda kwenye ma restaurant wanapopika chakula, wanapotengeneza chakula kwa wauza chipsi, weka oda, waambie mimi natengeneza mayai, waulize wao wananunua mayai kwa shilingi ngapi, ili wewe wafanyie discount wao wana kuliko ujitofautishe na wauzaji wengine. Na hivyo hivyo hata kwa kuku. Na biashara nyingine ni biashara ya vifaa vya ujenzi. Watu usiku na mchana wanajenga. Hii ni biashara endelevu ambayo haina msimu. Lakini pia kuna biashara ya duka la spare ambao watu wanatengeneza magari, watu wanatengeneza pikipiki, kwa hiyo wanahitaji spare. Unaweza ukatengeneza spare za duka, ukafungua duka la spare za magari au spare za pikipiki. Na hapo ndo tumefika mwisho kwa siku ya leo. Hakikisha una subscribe ili tukuletee michongo ya pesa hapo hapo ulipo.